Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunako pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Matiang'i na ujasiri wake, lakini pia vilevile na experience alionayo kwenye maswala ya security, amewaibia siri akina Rigathi Gachagua, lakini pia vilevile na wale viongozi wengine wa opposition, na siwezi kukosa kumtaja Edwin Sifuna. So Matiang'i hapa anawasukuma kabisa viongozi hawa kuwa wanakutana ana kwa ana, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza, serikali ya William Samoei Ruto inafanya chochote ambacho kinaweza ikafanyika ili ijue ni kitu kipi hawa watu wanazungumza kupitia simu zao na hata pia vilevile kwenye mitandao yao ya kijamii. So hii ndo taarifa kutoka kwa Fred Matiang'i. Former Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i raised a sharp public alarm over state-led electronic surveillance, alleging that the current administration is actively intercepting private communications of key opposition figures. Speaking at Jubilee Party headquarters in Nairobi, Matiang'i stated that high-level intelligence networks are being deployed to monitor private phone calls between Nairobi Senator Edwin Sifuna, former Deputy President Rigathi Gachagua, and other united opposition figures. He argued that converting national security infrastructure into political tracking tools erodes public trust in constitutional institutions. The former security chief detailed how high-grade technical tools are being utilized to disrupt opposition gatherings across the country. He highlighted that mobile signal jammers are systematically deployed near rallies venues to cut off live broadcasts and restrict communications among organizers. According to his statements, these tactical disruptions aim to limit real-time coverage and prevent public mobilization during civic campaigns like the Linda Mwananchi movement. Alongside physical frequency jamming, Matiang'i exposed an ongoing cyber campaign involving the unauthorized hacking and manipulation of opposition social media accounts. He noted that coordinated cyber instructions or instructions are being used to delete campaign messages, alter public posts, and spread counter-propaganda designed to demoralize supporters. He warned that compromising private digital accounts signals a dangerous escalation in state-sponsored digital censorship. Matiang'i emphasized that using state security machinery to spy on political rivals severely compromises the professional integrity of intelligence officers. Having previously overseen the security docket, he observed that assigning law enforcement personnel to track political opponents diverts vital resources away from addressing pressing national security threats and economic challenges. He cautioned that politicizing professional security ranks risks demoralizing officers and destabilizing state operations. The allegations come amidst growing political friction following violent confrontation at public rallies in regions like Homa Bay. Matiang'i pointed out that digital suppression operates hand in hand with physical blockades, where hired groups disrupt opposition motorcades while network signals are suppressed to prevent calls for help. These dual strategy of physical containment and digital blackout represent a calculated effort to suppress political dissent. Warning of a broader institutional decay, the former cabinet secretary asserted that unchecked state surveillance and digital interference set a dangerous precedent for national stability. He urged civil society, religious organizations, and legal bodies to challenge unauthorized electronic monitoring and advocate for strict adherence to privacy rights. Matiang'i maintained that democratic governance relies on open political competition rather than covert state surveillance. So ndo tactic ambayo sasa hivi inatumika and kwa upande wangu mimi nilikuwa na vitu vichache sana vya kuzungumza kuhusu alichokisema hapa Dr. Fred Matiang'i. Unajua, so long as united opposition wanaweza wakakutana, yani physically tu watu wakutane Wazungumze kwamba jamani, iko hivi na vile, there is no problem. Yani Ruto anaweza akafanya chochote ambacho anataka kufanya, yani kama ni kutrack simu, kama sijui ni kufanya nini, hivyo vitu vyote wanaweza kufanya, bora tu wanaweza wakawasiliana, waseme jamani, tunakutana sehemu fulani, that's it. Hata kama mtu atakuwa anatumwa physically tu, naenda ukaambie Kalonzo tunakutana sehemu fulani, naenda ukamwambie Rigathi Gachagua tunakutana, that's it, there is no problem. Wakutane, waongee mambo yao, maisha yaendelee. Hawa watu sidhani kama wanapanga kuua, kupiga mtu au kufanya nini. I don't think unless otherwise, but I'm sure hata kwenye communication yao nina uhakika wanapanga vitu ambavyo hata hawa watu sasa hivi sidhani kama kuna siri. Hapa sidhani kama kuna siri. Eti sasa unakuta Sifuna na Gachagua wanaongea kitu cha siri sana ambacho hakitakiwi hata wao wenyewe wanajuana. Wanafanya kazi pamoja so wanajuana. So mwisho siku there is nothing ambayo sasa inafichwa au inapangwa ambayo haifai kujulikana. In fact hivyo vitu vyote ambavyo wanazungumza most of the time itakuja tu kujulikana. Yaani kama ni Kalonzo anakuwa anapeperusha bendera itakuja kujulikana. Kama ni Sifuna, kama ni Gachagua ama kama ni Ndindi Nyoro itakuja kujulikana tu. There is nothing wrong ambao hawa watu wanaweza wakawa wana discuss behind the scene. So kitu cha kwanza ambacho nataka kusema ni kama wanaweza kukutana wakapanga, there is no problem. About kwenda rallies, maybe okay, maybe wanaweza wakatuambia kwamba unajua what we are planning ni kama mnaweza mkawa mnapanga goons, but again we all know. Mpaka dakika hizi hapa tunaongea tunajua ni kina nani wanapanga. Tunajua ni kina nani wanapanga goons, tunajua ni kina nani wanapanga watu wa kuua, watu wa kupiga na vitu hivyo vyote. So I don't think kama hii hapa ilikuwa tuseme kama ingekuwa muhimu ingekuwa inasaidia maybe kama hawa watu walikuwa wanapanga vitu vibaya kama kupanga watu kuua watu kufanya nini na mambo kama, lakini jamani kupanga tu wanaenda wanakutana wapi au hata mawasiliano kwenye rally, I don't think kama kuna shida. But again najua wako kwenye groups za WhatsApp na wanaongea na hakuna siri. I don't think kama kuna siri yoyote hapa. So hawafai kuwa na wasiwasi. In fact waongee tu, there is nothing wrong. Mtu atakuja kusema eti oh, sasa wasikuwa wanaongea kwa simu, hawana kitu kibaya wanapanga, ama kuna kitu kingine kibaya wanapanga zaidi ya Ruto must go, nani anakaa wapi, nani anaenda kusukuma wapi? No, sasa hivi ni Linda Mwananchi wanafanya part yao, wanatua sehemu tofauti tofauti. Just the same thing with the DCP, Ndindi Nyoro, People's Party, Kalonzo Musyoka Wiper. Yeah, kila mtu acha aende sehemu zao ambazo wanataka, au sio? Lakini mwisho siku wao wanapeana update kwamba leo imekuwa hivi, tumetembea sehemu fulani, wale mood yao iko hivi, wale wanataka hivi, ama jamani, kwenye kushikana kwetu pale tunaona tukiweka mtu fulani itakuwa ni vizuri, anatoka chama fulani, wazungumze hapa, hakuna siri. So Ruto, I think kitu cha pili ambacho nataka kumwambia ni ana waste time yake. Kwa sababu gani? I think kuna vitu muhimu sana, kuna vitu muhimu sana ambavyo yeye anataka kushughulika navyo. Kwa mfano kama kuhakikisha bado watu wanaweza wakawa wanamuonea huruma ahakikishe tu, I don't know atahakikisha vipi kwa sababu muda pia unaenda. Kwa hiyo kama kuna namna yeye kwa upande wake anaweza akawa anajua njia ambayo anaweza akapitia na watu wakamuelewa, that's it. Kama ni kufanya kazi afanye. Kama ni kupunguza chaos hizi ambazo zinaendelea, maafisa wa polisi kujaribu kusaidia watu wanawapiga, watu wanawaua, hawataki kuongea, yani hivyo vitu kama anaweza akarekebisha, it's fine, but hizi sijui za kufuatilia opposition wanaongea nani na nani kwa simu, sijui wanasema nini, wanadiscuss nini, ama sijui anaenda kukutana wapi, sidhani kama hiyo inaweza ikamsaidia. Ana kibarua kigumu sana, na akijiongeza mavibarua kama vya kufuata sijui opposition wanaenda wapi kufanya nini, yeye ndo atakuwa na ana lose mambo mengi sana. But in the meantime sote tuelewane. I think Matiang'i kama wakipata nafasi United Opposition ama opposition kwa ujumla tu, I think Interior wana mtu sahihi, naweza nikasema hivyo, wana mtu sahihi, and huyu hapa ni Fred Matiang'i. When it comes to masuala ya security, I think Fred Matiang'i yuko vizuri sana, na hata historia inaonyesha ni mtu ambaye ashawahi kukaa kwenye hiyo docket na ni mtu ambaye ashawahi kuifanya hiyo docket watu waiamini, kumbe it's possible, inawezekana, au sio? So there is nothing wrong with that. So aendelee kuambia tu hivyo vitu ambavyo maybe anaweza akawa hawajui, but I'm sure mtu kama Riggy G amekuwa kwa serikali Hivi ni vitu ambavyo anaweza akawa na information hata kama sio nyingi kidogo, anaweza akawa anajua hapa huwa inafanyika hivi, huku huwa wanaenda direction hii and mambo kama hayo. So I don't know kwa upande wako ni kitu kipi unaweza, so long as tu hawapigwi hawauawi viongozi, it's fine. Wao wazungumze, waendelee kuzungumza, wajue kwamba inapangwa hii na hii na hii. Hata kama ndio hivyo, kwa sababu si wanaweza wakataka kucounter maybe na viongozi, kama wakisikia kiongozi fulani ndo anaweza kurepresent, ndo anaenda kurepresent opposition kwenye constituency fulani or kwenye county fulani. Nothing wrong, wacha wapange ijulikane ni huyu. Kwa hiyo kama wao wanataka kucounter na maybe mtu wao, nothing wrong, there is nothing wrong with that. Wacha wafanye wao wanachokitaka. So nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Taarifa hiyo hapo ya Fred Matiang'i unaizungumziaje? Waache kuzungumza kwa simu eti kwa sababu wanafuatwa, or wazungumze ijulikane tu, there is nothing wrong. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, make sure una like video hii hapa. Utakuwa umeni support sana. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that, kwa sababu ukisubscribe ina maana kwamba utakuwa umejiunga na familia hii hapa ya Double Updates, and hapo pia utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
The government has decided to now begin, in addition to terrorizing opposition leaders, if you did not know, and some of my staffers are here, they will tell you, they have begun a new wave of digital terrorism against the opposition. They have acquired resources from some criminal groups in the nation country, and they are accessing social media accounts of opposition leaders. These days, we get trailed, and my staffers can bear me out. We get trailed by vehicles, I believe they belong to the state, with jammers. We stop to address rallies. Our Wi-Fi is interfered with. You cannot communicate. I was checking with my staffers who were checking with the team that Rigathi Gachagua was traveling with over the weekend. They have begun experiencing the same challenges on the trail. And these are jammers. I believe this is the work of the state. Who has the capacity to do that? You have seen unprecedented investment in propaganda, fake news, and so on. Last week you saw a letter purported, or a statement purportedly authored by Kanze Dena, the communication head of the fourth president, claiming that President Kenyatta has said he's not going to meet with Rigathi Gachagua and so on and so forth. All that is the work of the state. That now the state is investing huge amounts of money in propaganda, in fake news, and so on, targeting the opposition, and so on, instead of focusing on the challenges we have as a country. All these are acts of a government that is not interested in the order and stability of the country. And let us not delude ourselves. Let us not delude ourselves. Countries that have begun this path this way end up like some of our neighbors. The level of anarchy in the country and the evidence of state failure is all over, it's replete. And by the way, we talk to senior officers even in the security sector. They are demoralized, they are so frustrated. Where do we get some of this information? Is senior security officers, some of who talk to us, and they are equally demoralized. They are frustrated. They tell you all these things. They say, this is unprecedented. The level of state-supported or state-tolerated crime against the people of Kenya is unacceptable.